Yenu mwenye alisomaga uzidi Kapangwa ni nani, eh?
Tuchunge saa peti peti, chunga sana nikujibie. Unaona, sie tuko na wasomi wa mingi sana. Unaona, sie na Banyamulenge wa kusoma.
Nasema generation zile za Bakapangwa, generation za kwanza, sio za hizi siku wewe.
Chunga kwanza ndabakwambia, siwache nikujibie. Ah, he.
Na za hizi siku hakuna walisomaka, na sasa vile yeye ajui hata andika.
Sema
Mzima ndoko naita peti, lakini mbona una adabu David?
ajua hata Kapangwa ni nani kwanza, ajui.
Baba mzima ndoko naita peti, lakini sujiheshimie.
Unaona? Sikiliza wewe nani.
Akili gani we?
Ah, mwache tu, mwache.
Kana aka kasha kumeza moto mukache ni kaloji njo pale akana adabu kale
Unaita papa mzima mwenye anaweza kukupa peti.
Nikambasha changanyikiwa na madamu za watu ze banamwangaka.
Uko mwanaume gani we David?
Hapo wewe
mizimu za bakongola zilale ziko paka na batununa
Unaita papa mzima
sikia kama
Sasa ile
peti.
macho
unaongea na
madamu ya banamwangaka ndio
bo
ngoja nimwambie kitu kimoja.
iko natia batu.
abayakwa mazimu batakuwa mazimu.
Davide, mie naonaga kwa jina akili, maana siaonaga naongea pointi tofauti na matusi. Kwa nini nani Moize umshusha
Akwake akusomaka ataongea hata
Basi alisoma,
Aongeaje
banampose question
alisomea wapi?
Uanze mshusha tu matusi kila siku
batampatia question atarepondre nini?
Hata
Ye kazi yake ni
aongeaje
nikimuuliza kwao anasema ni Kongo, nikimuuliza maswali hatajibu.
matusi, batu banamtiaka tu pale akwe natukana pale atukane.
Vichuchu vile, ona vichuchu vile viko ongelea pamoja.
Beku nasema ni bakongomani me paka bonjo ba enemi ba Kongo tena beko nasema batatawala mutatawala je?
Sasa ndasikia nani? Tumwache upeti peti ibe aongee nimjibie, ibe
Funga kinywa we meno inje
Mwe munasema muko
ingie.
jirafe.
bakongomani sa mutatawala tena je? Munaona se muko barwande munapenda kuprofite Kongo na
Mwache huyu mtoto ibe aongee ndamjibia. Mwe mko vichuchu, mko wadada, siwezi ongea na mimi.
Unaona we ndio natafuta ndio sasa tuko tunaenda batu bako basi panele ya mwezi batu ba impoli banapandaka ni we njo impoli balikuwa nasema memkageuza maneno hasa saa hii ukakuwa na kia na impolitesse hapo tutakuwa tunakulalamikia mpaka unajiona waburi juu baka kupoze question pale haushi répondre haujua hata vile
mutaweza mwei.
Mwache ajibie huyu petit frere ako naniuliza kesho, mwache nimujibie.
utasema haukuendaka na kumasomo.
We
Ni mweo
Wewe
ni
madharau
unipita mnamuona sawa.
zezeta, ni zezeta, ni zezeta.
Huyu ni mtu mwabalitiaka tu kupanele akwe natukana
Yani
Alafu
natukana tu ambie
bile za Marekani
Nika kichuchu
hey.
zinamsazisha, bile za
nika
Moize
Marekani akufanyagi
kichuchu kabo.
bien Moize, batu kama
kazi
sasa vichuchu vile nani
hao bien Moize, tushushie juu ni
Damu za watu
ndasikia nani mvichuchu vile?
bakosefu wale Moize.
zinamwangaisha mkichwa,
Kama unasema
Mwache petit ibe
mwangalie vizuri,
kwamba ni
aongee ndamjibia
ashakaua
wakosefu wote,
please.
ashachoka.
Marekani zitakusazisha, wende lipa renti utasazika kwa hii mtandao.
ule ni kijana sana, bado ni mdogo na naongea na mtu mkubwa.
Lipa renti David, utasazika.
Kama unaona ni je Moize, unamushusha ule mtu ni mkosefu ule Davide.
Kwanza huyu unatukana mtu mzima, kumshusha Moize, lakini haongeagi kitu ni
Au ayule anaongeaka, ayuko ongea na watu ni mkosefu tu. Dada yake matusi, mama yake matusi,
Moize sama ashalala meu David
ngoja tumwambie
mtu ya
ile madamu
dada yake
kufundishwa njo.
yoshamwanga na kuangaisha muuaji.
anye nijibu kwanza hiyo swali kwanza.
yaani siasikiaga
Anye
Ah ah,
huyu
alikuwa
petit
David
anaongea sana.
ibe nyamazisha huyu dadako nikujibie please.
siasikiaga anaongea kitu David akwagi na akili huko namuuliza
Wewe
Ndio hivyo peke yangu.
maswali
bakunyamanisha meno shoka meno inje, mtu
Nyamazisha huyu dada huyu mtoto ndakujibia.
Papa Ebaya, bora umuulize Wanyamurenge bote mwenye uko na akili ni maziwa tu, lakini aka ka Davide ni
mwenye meno inabakiaka tu inje na mulomo meno natambuka mulomo.
Ah, petit frere ibe niulize,
kapumbavu, akana akili.
Ya, na Davide ka ngoja kwanza
lakini huyu dada mnyamaze.
Bora umuulize maziwa, lakini Davide ni mpumbavu, ni homeless wa Marekani.
nikuambie kama uko Texas nikuambie sasa wale Wanyarwanda Wanyamurenge wakwambie ni mimi ni nani, watakujulisha tu kama hujui, kama hujui unaongea na nani.
Davide ni homeless huyo wa Marekani, hakwagi na nyumba na lalaga.
Ngoja sasa nikwambie wala ndugu zako wenyewe wako Texas wote ambao wote walikaga Nyarugusu, kama walifika Nyarugusu kuwapokea, mimi ndio mmoja wao wa kukubalia wakae mle. Kaa ukijua, ngoja niwaambie sasa, watakutafuta wenyewe, alafu wakwambie mimi ni nani,
Papa achana na ule David ile meno shoka meno iko
Papa
wakwambie mimi,
inje.
mpumbavu, ukajuagi kitu, yani tangia
wakwambie mimi ni nani.
Petit yangu.
nianze kupanda
Unaona sasa huyu dada yako auache hata umalize kuongea.
Na depuis anaingia hapa kumtandao hakuna vya anasemaka vya lazima, ni kutukanana tu empoli.
toka kule utaongea nini? Bora umuulize maziwa.
We Davide nilikaona nilikaona jana kulaivi pale kwa Elefa alikuwa akakupanda hata walisema we Davide uko bana, kakakimbia kakatoka kakaenda.
Wanyamurenge bote wa akili ni maziwa. Maziwa ndio uko na yani, kwa Banyamurenge bote mwenye uko na akili
Mie siwezi panda kupanele za vichuchu. Siwezi panda kupanele yenu.
Unakuyaka tunakuyua tuna, na nani watakupandisha?
ni maziwa.
Tuko na wakati ya kukupandisha wewe, unaweza batakupandisha we
Mie siwezi panda kupanele yenu. Mie siwezi panda kupanele yenu.
Papa Ebaya, maziwa tu ndo anakuwa na akili.
haupandi hapa, tuko kuchezee,
Muko vichuchu, ndaongea na nani?
Banyamurenge bote
Ndaongea na nani?
vinafika mwisho, vinafika mwisho, meno shoka.
ni maziwa tu, habana akili. Yaani anafikiriaga kita mtu kichuchu, labda ni tusi mwaya ajabu, kumbe sio hata tusi. We Davide utajutia hii Marekani kama renti zinakusazisha utajutia.
Ukisema Wanyamulenge wote isipokuwa Maziwa, kumbuka unatukana baba Maziwa na mama yake.
Maziwa tu ndio iko na akili, lakini mwe bote akili bunga, hamuna akili tofauti ya maziwa.
Anje, milomo yako shaanza banana sasa.
E, ukumbuke hivyo unatukana baba yake na Maziwa na mama yake.
Ona Anje, Anje, mbona meno yako yanakuwa nje tu?
Da.
Shida mweye bandugu yetu batusi, amkwagi munapenda kuambiwa
Ya sasa hiki kidoro nacho naye utakuta hapo kwa nafanya
Ukiangalia kusema
ukweli.
karata lakini hana akili.
ile sura ni kama kiazi yenye walikanyagia chini
We tia
Ngoja kwanza we
na yeye anaongea.
sura yako pale we Anje, mimi nakujua bien.
Anje, Anje sikia kwanza. Mweye shida mkiambiwa ukweli mnaanza wewe ubaguzi. Hata mtu kukuta kuna ua pale unaona wewe uko na ua pale uko na ua kunaona ubaguzi wewe Wakongomani.
Juma, naweza kuuliza kesho Juma.
Mnashindwa kuelewa kama mweye ni babaya.
Juma, Juma, naweza kuuliza kesio kesio moja tu.
Mataifa yote uliza.
Ngwino.
Juma, kesio yangu niko nayo.
Nakumuze mujyana.
Wewe David
Juma, Juma, reka nkubaze.
We mureke avuge njo turavuga are mureke.
Juma, nikuulize kesio. Unijibie please, si ndio hivyo?
Nitakujibia.
Okay, kesio niko nayo. Uko na akili?
sikia sasa.
Akili.
Eh.
Nikumina wewe ya kwako inatumika au
Sikia sasa, nakuuliza kesio tu simple.
Huyu ni homeless. Ndio alikuwa anawaambia David
ya kwako
Nijibie.
anakunywaga madawa.
inatumika?
David anakunywaga madawa.
Mwenye akili na asiyokuwa na akili hawezi kumuuliza hivyo.
Unaona
Ni kesio
Mumubebe kwa
hiyo
nilikuuliza.
hopitale, mumubebe kwa hopitale, kusante mentale.
Hiyo ndio inakuwa masazi ndio unaona, ukiona msazi anakuuliza uko na akili, ujue yeye akili yake ndo haitumiki.
Sasa simwache nijibie Juma, uko na akili nijibie, ni kesio iko simple.
Hiyo ndio maswali ya basa. Yaani Davide, kuanzia leo uko msazi kabisa. Ukiona msazi anakuuliza,
Antuka ni msazi na msikuwe
Ngahurira ngiye kuzimya itara.
yaani hiyo ndio msazi.
nafatana na vyake, ni msazi.
Haki ya Mungu, mimi sitaanza jibiana na Davide na nyuti. Haki ya
Shida
Ngiye kuzimya itara natwe ngiye
Juma, nijibie tu.
shida, ngoja nikwambie kitu
kuzimya itara no.
Welewele
kimoja Davide.
Kumbe ni
Eh.
Kwanza nilisha kuremarke mimi kwanza.
msazi.
anagonjwa kichwa, ulikuwa uyuwe.
Angalia nikwambie, mie
Leo ndo najua.
Dosie yake ilimubeba kule sikichwa.
nilifunzwa. Mie nina maadili ya kuishi na
Sitaongeaga naye, mimi na mute naacha
Naguciye
wazee,
kuongea na Davide
inzara ejo bundi ntazi inzara.
kujua mkubwa ni nani.
na mute.
Sasa wewe kwanza ni mkosefu, au mkubwa sana fika hapa unaanza mdharau njo.
Nilikuuliza kesio, uliniambia utanijibia au unijibie?
Au yafunzwa.
Tosha pale bwerewere. Na mnakia hapa desordre hapa kwa Moise,
Nasikia au kufunzwa njo. Wewe utaniambia vya kufuga
Urira hariya mujyana.
mekuyenu na mwezi pandisha na
ng'ombe,
Urira.
Moise.
vya ng'ombe, historia ya ng'ombe, kulia ng'ombe ikikufa njo nitakuelewa.
Ona kaka kengine katesi kama unaweka ma comment hapa, anajifanya eti Kanyarwanda kazi ongelea mambo ya Kongo, eti Banyamurenge ni Bakongomani.
Unaona Juma, ungekuwa uko na akili ungenijibia, lakini hauna akili.
Mbona uko namshabikia huko Kanyarwanda?
Inaonekana paneli yote wanaona kama una akili.
Natumikisha ya kwako baba, natumikisha ya kwako.
Unashindwa kujibia hiyo simple question.
Rira.
Ya kwako ndio natumikisha. Ya kitusi ndio niko nayo mkichwa.
Mungu wangu.
Ngiye kuzimya itara.
Petit Ibe, na uko na akili?
Iko nayo.
Okay, sawa. Unajibia kesio yako lakini hakuja kushinda.
Mureke jo turabakubise none mwe mureke.
Eh, Murundi.
Mwe mureke.
Hapana kaka yangu, mbona vinafika mwisho?
Turabakubisa. Miso Murundi mimi nakana najua Kinyamurenge au sio hata Kinyamurenge, kwa Kinyarwanda mimi nakijua. Niliishi na mwe ni bauaji tu.
Kinyarwanda hakuna tofauti. Aka katesi kako najibiana na kwetu Kongo
Mwe ni bauaji tu.
Sasa ona, okay, Juma.
mkinyarwanda hapa wako naelewana, kisha wanatudanganya eti Kinyamurenge sio Kinyarwanda, hamna akili
Juma, semesha ukweli. Sisi tunawapigaka.
Hapana,
mwenyewe.
Sasa Juma, sisi tunawapigaka, eh?
Tesi alipata vyake jana kunani kulive. Ya akusema
Nishaona picha za
Na muko wa mingi.
hata nikasema shusha ule
Tesiko
Amusiaki haya.
na akashuka.
nani Kristele
We Davide,
Mm.
Tesiko na midomo inapeze 3
ngoja nikwambie siri moja kwanza.
Aha.
kilo, midomo ya kabambi hawezi
Dada zangu mkale kwanza kimya. Wewe uko unasema vile juu uko Bulaya.
Unitumie foto
Mie
Bandugu yenu
yake
siko Bulaya.
Wewe angalia
Minembwe,
Juma,
kako na sura kama nyoka,
bandugu yenu Minembwe. Beko
Juma, unaona
midomo
nalia njo.
udadako
inapeze 4 kilo.
Beko nahangaika.
petit sere wako abunyamazaki, siwezi hata kuelewa yuko nasema.
Angalia tu picha za Tesi utacheka, ni kamoya hivi,
Niko nakwambia hivi, ngoja nikwambie.
Yeah.
yani sijui niseme aje.
Da Victoria samani kwa kidogo nimwambie.
Ya kanyamazisha ka Victoria kanyamaze kwanza nikusikie.
Wewe uko nasema pale, banduku yako Minembwe sasa hivi beko nalia njo.
Wewe usinyamazishe wewe yako ka Davide kapumbavu ka homeless ka Marekani.
Ta Juma, unayo Minembwe inabanawa na nani? Inabanana nasema hata matwigwa neo.
Minembwe sasa hivi beko nalia. Hivi nikuulize swali moja Davide. Hivi kati ya Munyamurenge na Mkongomani mwenye kutawala mwenzake ni nani?
Hakuna Munyamulenge na hakuna Mkongo. Unaona kama una akili.
Mkongomani.
Ndio maana nikuuliza kesho ili nijue kama utaongea vizuri.
Mtusi niko nakwambia kwani mwenye kutawala mwenzake ni nani? Juma mnasema tutawatawala.
Tshisekedi ni Mkongomani na Tshisekedi ndo anatutawala.
Sasa mwenye kutawala ni nani njo?
Tshisekedi anatutawala na yeye ndo Kongomani.
Tuta ule ni mwizi, siwezi sema hata jina lake.
Na ndio maana mkwagi na akili.
Kile
Ndio Kagame
Hawana
ni chai
kwa
akili.
machafu.
nabatesa, Kongo tunawatesa, tunabakula.
Ingekuwa eti Tshisekedi ni Mnyarwanda ndo mngesema eti mnatutawala, lakini president mwenye uko natawala Kongo ni
Mkenda Rwanda mnatengwa.
Okay, Juma.
Mkongomani. Sasa
Uliona
Niambie
mtatutawala siku gani?
vice gouverneur wa Sud Kivu?
Toka kule
ule
Ule wa mupya.
Ona jobe unaikalia tu pale, mnapenda maposte, mnapenda maposte
akajuaje hata mahistoria? Ah,
Mujyana.
na mkusoma.
akajuaje hata
Mulimuona? Mnajua jina lake?
Ona Victoria, Victoria, Mungweni bapige Roma.
kitu aka kapumbafu aka. Abe nikapumbafu sana kaka huko.
Garso wa dadangu akaenda presente, salienda presente si
Jyana.
Ana akili babemba kwa kina akili, hakuna mataba bapatia kazi.
bakapenda bapige kusantre, bapige kusantre juu baanze ongea.
Na wabembe ndo dawa yenu wapi?
Mweye na mwe RCD.
Si ndio maana mnakuwa mnawatukana.
Anasema Kiswahili vile santre, batoto abayue Swahili, batoto banaanza cheka.
Unaona wakati ya FDL, wakati ya mzee Kabila mulimuunga mkono, lakini aliona kama muna akili kuwapatia maposti.
banamwambia Kifaransa njo. Ayui ambia Kifaransa.
Banamwambia aseme mfranse,
Unaona?
Ayui.
Lakini sie wakati ya
anashindwa.
Ajui anajua Francis atamwambia Restitution Republique Democratique du Congo.
Kabila balipatia vice gouverneur wa Munyamulenge.
Sikia.
Unaona ba
Ndio
Ah,
generaux ba
Kinyarwanda
ah, akusemaka vile sasa banamutia pale aseme, batoto balikufa na cheko wote, batoto wanaanza sema si njo vya wapi hivi.
mingi walikuwa Banyamulenge. Ba colonel ba mingi walikuwa Banyamulenge. Mwe hamuna akili. Mwe ni watu wa mpori. Mwe
Ile mitandao yote vishazunguruka.
We Davide,
muko watu wa kuongoza. Muko watu wa kuongoza.
Batoto banaanza mupoze ma question mu français, anashindwa hata jidefendre,
Unaanza vitutu. Français sio Français inaonyesha akili mwe vitutu.
Kinyarwanda na Francais wapi na wapi? Kinyarwanda na
Davide,
anashindwa jidefendre autorite
Francais wapi na wapi?
Davide,
mzima.
Nato najyana.
Davide, Davide.
Yo.
Okay.
Uh-huh.
Nataka nikuulize ndugu yangu swali moja.
Nijibie kwanza swali nikuulize, uko na akili wala huna akili?
Ngoja kwanza unijibu njo. Swali yangu ni hivi, uniambie katika nchi ya Kongo, katika Watusi, Wanyarwanda na Wakongomani, uniambie mchezaji mmoja wa mpira mkubwa ambaye ana historia ya kimataifa, msomi wa kimataifa, mcheza muziki wa kimataifa, uniambie kwa bobote na
Hakuna, hawana hata miziki. Abujuake
Juma,
artist mmoja wa nguvu.
kitu. Ni kunyonya mavi ya mbuzi tu, hawana kitu.
unaona wewe
Hakuna msanii wa Kinyamurenge, hakuna mwimbaji, hakuna mcheza mpira.
Ah ah, nijibie kwanza.
Nini ni bupumbavu wa mpori tu, bufuga
uliza tena kesho yako papa.
Nauliza hivi, nakuuliza hivi, katika Wakongomani na Watusi uniambie Mchezaji wa mpira ambaye ashachukua historia ya kimataifa,
Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Hakuna kaka,
mwanamuziki ambaye ana historia ya kimataifa, msomi ambaye ana historia ya kimataifa na mpambanaji bora aligeuza vita vya ulimwengu vikawa vita vya ambushi kwa watu 10 na kuwekewa
hawana pumuzi ya kucheza mpira. Mtu yuko na kilo 20 atacheza mpira aje?
Okay. Oh, Juma, Juma, unaona tuko naongelea Babembe, batu ba Sud Kivu na Nord Kivu, si ndio?
monima ya kimataifa. Niambie katika nani taifa ya Kitusi. Nakusikia.
Murenge iko
Tuongelee wengine,
Nakwambia Kongo, sikukwambia wale, ni Kongo mzima kwanza tu.
niko na jina atacheza
Kongo mzima na sisi
Historia.
mpira aje?
tuko amo.
Ataanguka mkiwanja.
Kongo ni yetu si wote.
Wewe sio Mkongomani, uko Mtusi bwana.
Abanene pale
Kuna kama Mkongomani mwenye kuongea Kinyarwanda ndugu yangu.
Mutusi. Mimi niko Mutusi, si akatala, niko Mutusi na niko proud
Je?
Kongo hakuna
kwa Mutusi.
Juma, Juma,
Watusi David, Kongo hakuna Watusi.
Una Kongo wa Batusi.
Juma,
Mimi niko
Kongo hakuna Watusi,
Eh, mzee wangu.
Mutusi.
Watusi wako Rwanda na Burundi na Uganda.
Juma. Yeah, anaongelea kuhusu Wabembe, eti wenyewe wana historia.
Ya mimi naongelea Babembe, unaona tuongelee Babembe
Mna historia gani nyewe wa
Wao wanafikiriaga eti Kongo
comparaison, tufanye
ngoja
Ah,
yote ni ya Wabembe.
comparaison ya Babembe.
Victoria, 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 Victoria,
sawa. Twende kwa Wabembe.
Abe papa,
Twende kwa Wabembe.
Victoria.
Babembe na Banyamulenge, hapana vya Kongo.
Sikiliza kwanza aseme yeye bana historia kubwa kuzidi Wabembe.
Kongo yote ni yetu si wote.
Mna historia gani?
Twende kwa Wabembe, sema Wabembe ndio.
Sana mwe Babembe ni watu wa buchafu wa mpori, amuko watu wa kujilinganisha na sisi.
nasikia sasa tuko na
Mumwache kwanza sere, mumwache kwanza tu tumsikilize.
Unaona uli angalia au mtu kama una akili kweli, hata kuwaza kidogo, wazaji kweli,
yaani mimi nakuwa natamani nimpande Davide ni
Petit Ibe, nilikuuliza kesho, uko na akili wala una akili?
yaani hata kuwaza.
Davide nijibia, hujanijibia.
huyu tuni
Juma, okay.
Wewe si ulisema una story?
Juma, sikia nikwambie.
Uh-huh.
Eh.
Usifanye comparison ya
Muna
Ah, twende kwa Wabembe sawa.
Kongo yote na Munyamulenge.
Twende kwanza kwa Wabembe.
Juu Munyamulenge ni Kongo.
Ndio, twende kwa Wabembe.
ndio tunasema Mnyamurenge.
Babembe, twende kwa Babembe na
Eh.
Okay, ana story
Wanyamulenge.
Msubiri kwanza tusikie sema.
Aha.
gani kubwa? Ana story gani kubwa?
Okay, We Petit, nyamaza niongee na Juma. Tuende ku Munyamulenge na Mubembe.
Eh.
Si ndio tunasema ngoja mimi nitamsaidia Juma, nitamsaidia Juma dakika 2.
Okay, niambie Mubembe. Hivyo hivyo Juma. Niambie Mubembe mwasha kwa vice president wa Kongo.
Uh-huh. Uh-huh.
Wa Kongo.
Wala president, vice president wala president.
Achana kwanza, nikwambia kihistoria kimataifa, achana na vile Kongo
Hajakuwa vice president.
Wewe.
kwanza.
Ah, bicucu men. Ndio watu tunawaita bicucu, hamuna akili.
Sikiliza.
Hamwezi ongea na watu.
Hajakuwa vice president.
Nisikilize kwanza, achana na vile.
Okay, sema ingine, sema ingine.
Okay, niambie.
lakini wana watukana vichuchu, kisha mnaendelea kukauliza maswali
Haina kitu ile dada,
Bicucu si ukweli.
Hapana, muache tu.
hata kimtukana kichuchu ile mimi siwezi
Inakuwa shida yetu hiyo Wakongomani.
Tunamfikisha
haina kitu ile
Aka
mwisho hapa,
dada yangu.
kapumbafu kagaso kakeza akatajibia nini aka kakosa
tunamfikisha mwisho.
Basi bichuchu ni nini dada?
adabu
Wanakwambia akutukana kuchagulii tu si dada yangu.
Unaona mweo kama anavua nguo
kajiza kaka akajuaje kitu tofauti na matusi
Twende Davide, twende ongea nikusikie.
Okay, niambie
Pedeka Texas.
Eh.
senatero wa Mubembe mushapata senatero wa Mubembe.
Nimesema kimataifa kwanza, nimekwambia kimataifa, achana na vile Mkongo kwa Kongo.
Tuko Mkongo, acha kwanza tuende international, tungali
Jua ni Batusi ndio.
Sasa mbona balibapatia hapo, lakini nyie kazi yenu ni kupiganisha tu nchi na kuua.
Mkongo. No, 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 no. We kafizi ungali katoto, siwezi ongea na we. Naongea na Juma.
Sasa ngoja nikuulize
Na
Niambie senatero wa
kwanza.
mimi siwezi ongea na wewe umbwa.
Mubembe.
Davide, wala kina
Niambie senatero wa Mubembe.
ili imbwa kweli.
Lwecha walikuwa ni wanani?
Yaani hapana ni nani?
Balwecha walikuwa ba general, hawakuwa ba senateur.
Wazalendo oye!
Sasa kwa sababu vitu vyenyewe huyu.
Oye,
Wazalendo oye!
Ona Juma.
Ngoja sasa nikupe story ya Wabembe
Oye.
Wazalendo
Niambie député.
mulimwengu sasa.
oye!
Oye.
Nahitaji nikupe nazo.
Juma, niambie député wa Mubembe.
oye,
Wazalendo juu!
Tumeingia nani
juu sana,
Juu.
Wazalendo juu!
Ndio be munaweza juu na
juu,
nchi yetu
warabana fasi wote.
Wazalendo oye!
oye, mtume magifi
oye,
Wazalendo oye!
wazalendo oye, mtume
oye,
Wazalendo juu!
magifi
juu,
tumeni gifi
Wazalendo juu!
juu.
juu, tumegomboa nchi.
Wazalendo mupo,
Wanyarwanda ndo mwisho wenu
Wazalendo tupo juu sana.
tupo tupo juu sana,
juu kabisa, juu kabisa.
Ona, mwache kubishana na shezi, tujimbie wazalendo oye!
Oye.
Oye, Pede Davide shuka tu.
Wazalendo oye!
Oye, weka Davide
oye,
Wazalendo juu!
kakichuchu shuka juu
juu
Sana.
Wazalendo juu!
juu sana,
juu sana.
Unaona kana mute kanasikia dawa yake. Wazalendo oye!
Muendelee kuimba, mkimaliza imba tunabana Uvira.
Oye,
oye,
Wazalendo juu!
weka Davide Karwanda
juu sana,
Mkimaliza imba tunabana Uvira.
shuka, shuka uende msalimie
Mwe vidogo tu.
Wazalendo oye!
Kagame. Weka David uende salimia Kagame anataka kufa.
oye.
Kagame iko ku maternité anatazala.
Echocho.
We ona, msimfundishi historia huyu. Gisi mko mnampa historia ndo mnampatia nguvu za kuenda kujua mahali ataenda kuiba.
Kapede aka kapumbafu aka.
Eh.
Juma, niambie wengine wa general wawili wa Babembe.
Gisi kona bapoze hawajui kwanza wakati wa Mobutu mtu mwenye alitiaka
Ngoja sasa tuongee Davide.
Eh.
Nimekwambia hivi,
Kaka Juma, acha
Niambie wa general
niambie
ongea na ule
wawili wa
mtu wa
kimataifa.
Babembe, wache
kwanza
mirofa.
Lwecha.
Kaka Juma, acha ongea na ule mirofa, ajue hata histori moya ya mji hapo.
kutia Joseph Kabila pale kuutawala alikuwa Mbembe na ndo alikuwa visi
Hivi ukiniambia angalia Davide,
Eh.
wake.
Davide,
Yo.
Acha kuita, achana na huyo David.
Mbavu Moya alikuwa ni nani?
Mara mia we Juma uko na akili kidogo lakini unashinda wenzako.
Wazalendo oye!
Oye,
So wewe ndio ongea kidogo.
Sikiliza Davide, nauliza
Eh.
ona Juma, achana na huyo, achana na
Mbavu Moya alikuwa ni kabila gani?
Nani?
Juma,
huyo, hatuna lazima ya
Mbavu Moya.
achana na huyo mtoto, kuna mpatia
kuongea sana,
Mbavu Mwanjo nani?
njia kwenda kuiba minere.
anagonjwaka kichwa Juma.
Au yote Mbavu Moya, wewe kusomaka njo.
Wazalendo
Mbavu
Mbavu Mwanza ni
oye!
Mwanjo nani?
Mbembe, Mbavu Mwanza ni Mbembe na munima yake iko Tanzania.
Eh, wewe ulisomaka masomo gani? Au Rwanda mkumusomaka Rwanda, Tanzania bali musoma, pe nyingi zilimsoma.
Alikuwa kichuchu wala alikuwa
Ni Mbembe ule tena wa origine kabisa ya Kongo.
Mimi Babembe kwanza na wajua mwezi masiku jao yeme.
Eh, angalia kwanza we Davide,
Mwe amkuwa anajulikana.
Aka kapumbafu.
Eh.
unashinda kumuelewa Mbavu Moya huko Munyarwanda, huko Mutusi kwenu.
Mbembe ndo mwenye alikukaribisha we David, Mbembe mko na
Ona Juma.
Juma, semesha ukweli.
Juma, achana kuongea na huyo mtoto, lakini uko unaongea naye nini?
Juma, semesha ukweli, Babembe mnakuwa na akili kweli?
Sio wenyewe tujiongelee vyetu, ye peke atamwata atajishusha.
Babembe bako na akili juu na watawala.
Wewe Juma, kaka
Niambie Mubembe mwashasoma.
Mubembe bako bengi sana.
Juma, acha kuongea ule ngwali wapatie habari yenye iko.
Baseme sema wawili walisomaka.
Ngoja sasa niwaambie sasa, ndugu zangu, muikae niwaambie na yeye asikilize
Sawa, wani kuulize tere samani kidogo, nimuulize samani kidogo.
Hapana kaka,
dawa
Davide,
usinipe wakati ya kuongea na
imuingie.
Davide,
wewe, acha
Unaona?
sikilize
tukusikiza
Lakini
hivi.
yetu hapa.
Juma kwa anajisumbua Juma, hata kupigana na aka
Sikiliza Davide.
Eh.
kakichuchuka David
Davide.
Yego.
Ah,
akajua
Davide.
Juma, Juma,
Yego, niko
kuna
Juma,
nakusikia Gichuchu.
debote
Juma, please.
Nisikilize kwanza, niko nataka nimuulize swali moja, ni swali moja tu nimuulize kwa
Juma, achana na
Juma, huyu ni
Mubembe.
vile Juma ni nini?
pumbavu, hajui kitu. Huyu ni
Itange bwana.
Namuuliza hivi, aniambie daktari wa kwanza kutoa dawa ya nani ya corona
kitu. Nika homeless kanani ka Texas kana pesa
Hizi anangoroma.
ni nani?
Mwenye alitoa dawa ya corona ni babangu.
Ni nani? Ya asili, uniambie ni daktari wa wapi na ni nani?
mzazi huyu.
Ya sasa. We Gichuchu.
Tunaona kama ni
Hakuna dawa.
Uko sasa, sumwache huyo.
tunaona kwanza una
Niambie.
Wapana Babembe unaona Juma?
Tuachane naye Juma, nikwambie wetu tujiongelee, maana tuko wazalendo tu hapa, tujiongelee vya kizalendo mpaka
Achana naye, uko namuongeleshea nini? Unaona meno yake inachomoka.
hajui
kieleweke.
Gichuchu ikosa akili.
Wazalendo oye!
Wibeshe cane.
Oye,
Oye oye,
Wazalendo juu!
Ubaye umuzarendo wa hehe wowe?
juu sana.
Nta bwenge
Wazalendo oye!
Oye,
Wazalendo juu!
juu sana.
Interahamwe interahamwe ngo ni umuzarendo.
Ngoja sasa niwaambie sasa, si walikuwa Bukavu wakaenda kuleta
Walikuwa Bukavu.
Aha.
mitingi yabo ya burofa burofa pale pale,
Ongea lugha yako, vuga ururimi
Eh.
wakawapiga mabombe bu, bakaruka
rwawe, vuga ururimi rwawe.
Boo.
nani.
nani vitani Wanyamurenge mkijua kuongea lugha yao wanaweza kutetea
Ah, ule Willy Ngoma naye akaenda kuchukua katoto kwa miaka 12 ngo anataka abake. Kumbe huyo mtoto alikuwa alipagala utu, alikuwa alipagala susa hivi nani ya Willy Ngoma imesha vimba na patapata pa mpantalo, alienda
Willy Ngoma si Willy Ngoma.
hakuna bwaki.
kubaka mtoto, kumbe mtoto alipakala susa hivi kinani cha Willy Ngoma kimevimba, hajielewi.
Mwana we.
Umva ubwenge bw'iwaho buba.
Ukimwangalia tu anatembea gisi iko.
Nta bwenge ibipfu gusa.
Wazalendo walimpa show.
Ona,
Umva ubwenge
Wazalendo
ona.
bwabaho buba.
oye!
Oye, oye.
Wazalendo oye! Sasa hivi ndo wako wanajifikiria kwamba wataenda kumtunzisha hayo. Unajua kama Kongo balishafanya manani
Ngo bataenda barakuzi ko utari umuzalendo. Ongea lugha yako mama, watakupenda tu hivyo.
kuchukua pasiporo mpya
Wewe
Vuga ururimi rwawe
hivi Willy Ngoma
Anje, kila siku
barakumva.
ule kile ndo kitamuua.
ungeongea Kinyarwanda tunakusikiaje
Yaani mtu asikie
Upupu wa
Ona,
sasa hivi?
lugha, mtu
nikwambie Godine,
kumboo,
akiishi Burundi asiongee
eske huyu
upupu
Kirundi,
David hajawahi hata
wa kumboo ndo
Ungeongea Kinyarwanda
kutahiriwa?
Je,
tunasikiaje
utamuua Willy
tuvuge
ndugu yangu?
Ngoma.
asiongee Kinyarwanda.
Kiswahili? Je, mwe mwavuga Kinyarwanda na je twavuga Kiswahili, tuvuge
Yaani mtu akiongea lugha ya
Cha baseme si njo
Kiswahili. Je,
Kinyarwanda
Ko
baba banakuwa
akiongea lugha yako,
turamubwira ngo areke kuvuga
complexe.
asiongee kama nani
Sa Juma,
igiswahili kitari cyo,
au
Bana wewe
navuga ururimi rwiwe.
Bakongomani bavuge Kiswahili, mwe muvuge
Juma, wewe achana naye, katasema pale
Juma,
Kinyarwanda, tuvuge Kiswahili.
katanyamaza, nyewe
Ndio nakwambia
Juma,
tujiongelee vyetu.
asiongee lugha ya Kiswahili anaiongea vibaya, aongee lugha yake
Juma, jwana mnakuwa sa virofa. Niko atia
Ah, mwe mnaongea Kitusi sasa.
Juma, tuongee, achana naye, tuongee
mutamuelewa.
We
wetu,
Eh, eh.
mende we mende David.
tuachane nako kapumbavu.
Je, turi kumwe,
Uzalendo
Big size iko na
je twavuge
oye!
mapicha
Mwe mko kina
Kiswahili.
zako iko hapa.
akili.
Big size nitumie hizo picha zake nikaposti na tule tumeno twa juujuu.
Hapana, Anje naye anatusaidia se wazalendo oye.
Big size, nitumie picha za
Ah, Goma na Bukavu ilikamatwa,
Nitumie niziposti saa hii
Davide, weka ile picha yako
Minembwe
nikatie hapa
ile Davide, weka
ikakamatwa, vitutu
mapicha zake.
picha yangu hapo na
vinaimba.
Unaona, nikwambie, wazalendo
kuruhusu weke picha.
Nakawia.
oye!
Minembwe ilikamatwa, Bukavu, Goma, vitutu viko kupaneli
Wazalendo oye!
Oye,
viko naimba.
Wazalendo juu juu
juu sana.
Utaikamata mtenda nayo wapi?
sana.
Weka Davide, utakamata Minembwe ende nayo wapi?
Goma na Bukavu na Minembwe zilikamatwa, mko naimba hapa kila siku.
Sasa Victoria, huko nakajibia tena, lakini ngoja
Ah, viwerewere vikosa akili.
Toro
niwapatie
Angalia
nafatana na huyu mwenye
show ya
Davide,
anagonjwa
Willy
Kwanza ni
kichwa,
Ngoma.
waambie, nisikie kwanza
Davide, Davide.
Mm.
Ona,
watu
Yo.
subiria niwaambie ya Willy
kanagonjwa kichwa.
wanakunywa ugali na mavi ya ng'ombe au sio watu.
Ngoma.
Wanyamulenge wanakulaga mavi ya mbuzi ya
Unasikia gisi wanasema banduku yenu.
Mm.
ng'ombe.
Banduku yenu balikuwa na programu ya kuproklamia bagawe ile banani baweke balkanisation mwingine.
Mhm.
Sasa banasema hivi tutabalkanisation je na kati atuyachika mwingine yote kwa na Mugoma bazalendo beko Mubukavu ndio vile vile sasa tutagawa nchi je?
Mhm. Hakuna bazalendo, wale ni bamwizi utawakamata.
Unasikia? Ndio beko na boka bataweza kusema nini bakati mwingine kwa sababu bado
Bazalendo wako utawakamata, wale ni
Subiri sasa
bakingaliki ndio
bamwizi.
nikwambie kaka.
bado ndio uko na
Sasa na leo tena walikuwa Murenyo. Leo kukua Murenyo kale kawili Ngoma kakachomokea pale kalisha vimba pale mbele kwa sababu kalienda kubaka mtoto wa miaka 12. Kumbe mamake alikuwa shajua. Juma anakuwa kana tabia kila siku hata magharibi ni kukamata katoto kadogo.
Yes, yes. Mm.
Ikabidi sasa mamake akasema, acha nikupatie upupu mtoto wangu, wewe ujikaze tu upake pale.
ndio tabia zenyewe bako nazo zile za kubaka baka watoto.
Kisha sasa atakuya kuingia atapata show. Kawili Ngoma ndo kale kafika saa 12 gisi wanachukua kama watoto wadogo wanaenda kubaka, akamchukua yule mtoto wa miaka 12, we baba mzima wa miaka 50, akaenda kubaka kale katoto. Alivyoenda
Mhm.
Moize, Moize,
kukashika vile ile upupu kamshika kuugo hivi, ule
Achana Moize, ongea na kichuchu cha kwenu.
Moize,
ugo wake kwa sasa umevimba, hawajielewi
Ongea na kichuchu cha kwenu.
Moize,
na kutokeana na gisi
Ongea na kichuchu cha
Moize
government ya Kongo.
kwenu.
unalala?
Dafizi, ngoja nikwambie ukweli musikie gisi Kongo yetu iko napata ushindi. Gisi waligeuza passport.
Yeah.
Sasa hivi Willy Ngoma ndo iko na vimba kule mbele.
Waletea guverneri wa mupya.
Alishashindwa gisi ya kuchukua ingine pasiporo juu atoke nje.
Achana na mimi gouverneur Davide.
Uko nabisikia?
Ulishasikia Davide?
Tena kule chini kule
Eh, meno nje.
Wewe Davide.
banani
Hakuna wa meno nje kama
We Davide,
Meno
bakwe mwenye
Wazalendo
nje.
mwenyewe wa meno
we
waliwapiga
nje.
Davide,
mabombe, kupiga pale mabombe, ndio hivi vya haya
Eh?
ulisikia diskuru ya rais wenu nani Kagame ile ya Mkiingereza ulisikia?
vilishawakamata.
Alikuwa analia
Ingo
Ona
Hawezi kusikia
machozi, machozi ilikuwa
Ikisekedi ingo
ona kabwana ka Anita
namshuka.
ndugu yangu, hawezi kusikia.
na kakichwa.
ulisikia diskuru yake
Kwanza nani na information mulisikia ku France 24 gisi balibambia kama Kagame kaliteuka mgulu.
Ona bwana Anita na kakichwa.
Nyie
ingo
Iko
mko Kongo
tumanipire
navala pampa.
mnatabatuma mupate habari.
ayuyo ongea hata Kiingereza banduku. Kiingereza kwa naongea banduku ya Kinyarwanda njo.
Kaliteuka mgulu na lipumbu lilivunjika. Hivi Kagame kona lipumbu limoya, lipumbu limoya lilikatika.
Ni msomi gani ule?
Hata ikwe inakatika
Alitereza mgulu ukavunjika,
Kere ngoja niwapatie story.
ataenda tu le 5.
lipumbu limoya likapasuka.
Kere ni hivi,
Hata ikwe inakatika le 15 ataenda.
Manake
banasema hivi,
na alipata bahati kwa sababu kaisha kuwa mtu mzima, kuna gisi hawezi tena kuzaa.
rais wa Marekani anasema kwamba Rwanda itoe baskari bake bote.
Kalipumbu ka Kagame kalikuwa kaisha katika, ndugu yangu, uko nasikia? Ndo habari kwenye iko France 24, mwende mreshershe hiyo habari ipo, walitangaza. Wewe usishuki Anja, usishuki kiasi kia lipumbu la baba yako Kagame gisi
Alienda njo boka bule
Ah.
lilipata show.
Unaona mwanamke mzuri we Davide, mwanamke mzuri kabisa.
Shuka.
Tia wakwenu uone
Alishaenda njo
Uko
kama meno haitatoka
ndio.
nasikia sasa?
nje.
Na banaambiwa baskari babo bote watapiga hesabu.
Ndo hivyo, ndo habari yo mwende ku France 24 batabatangazia gisi batabambia ukweli gisi Kagame vilendeka leo. Ndo niko nashangala nyie mko mnafuata habari ndugu yangu. Yani hapa Kongo tumepata ushindi.
Nini?
Kwa kweli ushindi tunao. Hivi kaliteuka hakuna gisi kasimame, hakuna gisi kafani. Vile vyafunga mkanda ndo vimeisha. Eh?
Mm.
Mwanaume mzima na Teresa vile mtu anajiita ni jeshi.
Ona akabembe nako kanajifanya ka Tanzania kana badanganya kana wakula franga.
Ni hatari kweli.
Dabanduku, sema dada, tupatie ile mada kwanza.
Kabembe aka
Ndo hivyo sasa, mkitaka nitawaambia na kwenye hospitali kwenye walimbeba, ikabidi bafike
Endelea na mada, endelea na mada ndugu yangu.
Gichuchu, endelea kudanganya wenzako Gichuchu.
pale wakasema hivi, hii lipumbu hakuna gisi litumike tena, ndo mwisho wako hapa, bilishaisha vya Kagame vya kuzala.
Ya na gisi anakuwaga anapeze 10 kilo, atapunguza ingine 3 kilo, atabakia na seti.
Mungu wangu we, ndo hivyo, ndo hivyo, mwende ku BBC France 24 biko eko ku BBC biko kamguru kalitoka ka Paul Kagame na lipumbu fieri kakatika lipumbu la kushoto. Ndo hivi sasa, ndo hivi
Bure ni boga bure.
Na ni ajabu.
sasa na pia unaona ile saa Moize alikuwa
Kagame abele opolo Kagame.
Endelesha mtoto wetu.
anasema unaona ile saa Moize alikuwa anasema se ataita nani hii ule mtoto wa Habyarimana kuye hapa. Ni ukweli ule mtoto alisema hawezi kakuya kwa sababu hivi wanataka wajirudishe nchi yao, Inkotanyi tangia ziliwaoneaga, ndo mpango wako nao, na ndio maana walikuja kuomba zile dawa kwa tu Wabembe tu wanawishe kama gisi wanakujaga kutupiga masase hatukamatiwi.
Eh, njo vile kabisa zote. David, angalia komantere, banalomba picha yako kama uko mwanaume.
Unavisikia, banakuja pale banaona hatukamatiwi ndugu yangu.
Endelesha mtoto wetu, ile ni habari ya kweli kabisa.
Habari ya kweli, mwende ku BBC mtaikuta. Sasa ndo hivi Bahutu bote bashaanza kuambia bazalendo babanawishi, ndo hivi sasa na sie tuko tayari kubanawisha hivi banata pata show, banapata show.
Mm. Mm-hmm. Oh, mtoto wetu acha kusema, endelesha taarifa
Ndo maana ule dada alikuwa shaambia Moize kama atakuja hapa kupanda juu abafunge macho abaoneshe kama ataongelea na Kikuyu hapa atasema batusi ni bandugu yetu bako salama, lakini banajua kama bazalendo tuko tunabanawisha maji, bazalendo tuko tunawaisha bahutu ya Rwanda maji baende babapige ngotani mpaka zisikie show.
kabisa. Mm.
Unaona sasa kaka Davidi kenyewe babake iko kule ndo katapata kichwa kuluma kenyewe kalipata bahati kakakuya kakafika Marekani, lakini kule batusi hivi nawaambia muandike tariki ya leo, muiandike tariki ya leo.
Birimani, babake ko Birimani.
Mimi niko nawaambia miezi 2 kitawaka, bahutu wote batasimama,
Victor, Victoria, wewe hauna nani?
Abe.
bautu wote watasimama.
Wewe mbona usemi? Sikia siku bika tupatia info ya BBC, wewe unanyamaza.
Niko nasikia, niko na furahi hapa, ndio maana nimemute.
Musikilize, musikilize wazalendo oye!
Sema mtoto wetu. Oye,
Wazalendo oye!
oye,
Davide Rekenze Kagame
Wazalendo juu!
juu sana.
atosaini, Rekenze atasaini, akatara sikukatara ni musaini tu.
Wazalendo oye! Juma ikubalitikia salamu Juma.
Oye,
Ona juu.
Wazalendo oye!
oye,
Oye dada yangu, oye oye kabisa.
Wazalendo juu juu sana.
juu sana.
Tumchome Davide roho.
Kagame hatafika.
Oh,
Ile ni mtego wazalendo walimtumia dawa mpaka katereza mguu mmoja ukaanguka chini ukavunjika na lipumbu likapasuka.
mm.
Pale pataenda kile kirofa chake cha kiliendaka kusinya na mama yetu kule, siku kilienda kusaini vile vya kusema vya vita ndo kitaenda kusaini tena, na kikisha saini vile na kinaisha. Mimi nawaambia balishasema Bahutu balishasema bazalendo mutu nawishe dunia nzima hakuna kama nyie.
Na waine mwana wa Batombo.
Mutunawishe, mutunawishe maji hivi na sisi tukasema sie tuko tayari, hatuna karoho mbaya, tutabanawisha, muende mjirudishie nchi yenu, muende murudilie nchi yenu.
Aha. Ah, si hatukwenda romba kabisa.
Hivi sasa wanataka wapate show, wanataka wapate show, ndo maana ule dada
Davide.
Mina niliona rudiria kidogo taarifa ya habari, alivunjika nini na nini?
alikuja hapa, mama alivunjika mguu na kalipuka kushoto Kagame, na bahati nzuri alikuwa ishazamana hivi kuzaa kungekuwa fye. Sasa tariki 15 hakuna kwenye ataenda, iko hospitali.
Kagame anaumwa rasmi, Kagame anaumwa, taarifa zimetoka anaumwa, hata anaumwa lakini
Mwende ku France 24 muulize, musikie habari ya leo. Nyie mnasemaka tu msikie habari. France 24 ndio
anaumwa Kagame ni mgonjwa.
ilitangaza kama Kagame tulimpata,
Hapa asema na iko naweza iko navala pampers.
Ah, shida hapana, mwe mtashindwa kuelewa badada
Pampers tu kumupanguza tu
tulimpata.
yangu.
pale.
Hey.
Shida ni hivi badada yangu, tusito tunaongea kama kitu, tusitaki santima. Tunataka tuseme kama kitu ukweli.
Mm,
Unaona baba ndugu yetu Banyarwanda hapa, unaona yote mambo ambayo yametokea mpaka unaona Ufaransa inaweka nje Marekani, kulikuwa conflict, yani kulikuwa kushakuwa conflict kabambi Marekani na Ufaransa.
mm,
Juu ya nini?
mm,
Ufaransa yo ilikuwa ishaanza kusema kwamba kwa kuwa nyie mnamuona Rwanda ndio mnamkatala, mimi nitamsutenire Rwanda.
mm.
Sasa rais wa Katari ile saba balita ba M23 baende kuongea na gouvernement ya Kongo, bakabapatisha ile manani, tunasema hivi murudi mpaka Bunagana mpaka kule nani kule kwenye kuko formation yabo, tujue bakongomani ni banani basoda na benye basio kwa bakongomani.
Mtu anaanza nguruma.
Sasa kile kitu
Moize kola nguruma wala bila
Nani mwe kwa nguruma?
ni Moize.
Moize.
Vichuchu si munyamanze sasa, si mshaongea sana.
Alianza zamani, sasa ndio mnamsikia.
We tunyamaza nini?
Kana nguruma Moize ametoka sana
Tulia, unanyamaza.
Sasa kile
kakangu Moize kana nguruma.
Taarifa anazifanya eko ndo eko.
kitu bo aba ndugu yetu Banyarwanda inabauma moyo njo.
Wazalendo oye!
Oye,
Eh,
Wazalendo juu!
juu sana.
Eh, ndo hivyo.
Davide, Davide,
We habari.
Achana na Davide. Hivi unaona
nataka nikwambie hivi ndugu,
Ongea.
Fagilia hapa.
kakangu samani kwanza.
nataka nikwambie hivi ndugu yangu.
Unaya kama huyu Davide ayaenda hata hospitali. Angali na kile kilulenda kia hivi ile desturi ya kule kwao.
Vichuchu ongea sana hivi vingine vichuchu vingali vitoto.
Sikia nikwambie, mimi siwezi kuogopa juu sasa mimi ni kitu Davide, nitakubali tu.
Baba yake wende kwa hospitali njo devoir mimi nakupatia.
Mwe ona
Wende kwa hospitali mbele ukiongea na
Nikwambie hivi, rais
eh
bakakangu hapa.
wenu ambaye ni Kagame, yeye nchi za Afrika zilimupenda sana, zilimpenda,
Wende kwa hospitali mbele ukiongea na bakaka yangu hapa weye kafiri.
nishalala na mamako.
Kafiri, wende kwa
zilimpenda
Ulivijua aye kama
hospitali.
sana.
nishalala na mamako, Mungu wangu huzuni.
Kafiri, wende kwa hospitali. Kafiri, wende kwa hospitali.
Nimelala na mamako.
Ah, lakini
Pole sana.
Kafiri, wende kwa hospitali.
Davide, tuseme ukweli Davide, ukisema
Eh,
Kafiri, wende kwa hospitali.
ukweli katika nchi za Kiafrika watu ambao walifundisha wenzao kabisa kuvaa na kujua mambo mengine, sio Bakongomani,
Kafiri, wende kwa hospitali. Wende kwa hospitali kafiri. Kafiri, wende kwa hospitali. Unafunga mikro. Kafiri, wende kwa hospitali.
ni si Bakongomani Davide, tulibafundisha mwe Watusi
Davide kama
Ona,
mlikuwa chini mwe.
watu ambao hawana akili, Davide ni wa kwanza kukosa.
tuendelee na mada.
Yaani hajawahi bora hata wengine Wanyamurenge wanatangaza wanaongea, lakini Davide aongeaji pointi,
Ndio maana tutaanza mkosea tena bien, hapana kumwachia. Ona Victoria, hapana kumwachia wakati sana, anza bwempoli vile mnaenda naye
ndio shida yake. Yaani hajawahi kuongea kitu eti ulisema aongea nini maana
aonge yake hata mada hana hata vya kuongea, kazi yake nikutia tu tubie mafoto na nini.
Ah, yeye anapaswa ongea benye anayua njo
Sasa juu ya ile msikasirikie tena, mkaache kakwe karazitia ni kukatukana tukisi akaenda hospitali.
bora rais wabo Kagame sasa hivi anapaswa kuumwa juu ya nini? Iko na mawazo kabambi juu iko na madeni mingi, isitoshi pepe yenye aishauisha batu yenye bako banadia babwana yabo, lazima awe na mawazo, iko na mawazo, hata pressure pale inaweza muua, ni kitu kenye mwa muyui tu, lakini ni mtu mwenyewe iko na susi kabambi ya watu bake sana.
Moize amelala iko na.
Bandugu ule nani mumtafutie ule huyu Davide munganga wa kumukata,
wende tafutia babako.
wende bakukafe we kafiri kafiri kafiri, lungozi luko hivi.
Tafutia babako. Vichuchu. Mwe mko naongea kuhusu makabutula na wakati nchi nakamatiwa we gichuchu.
Wende kopitale, wende kopitale kafiri,
Davide,
Anaikalia tu kufagia mu mawese ya wazungu, hakuna vingine, ndo
Eh,
kwa nini mwe mnajitoa kwa Umoja wa Afrika?
aende kopitale.
Mnajitoa kwa nini?
kako kanafagia,
banani?
Mwe wa Rwanda
Mimi siko Munyarwanda, ungeuliza Munyarwanda hapa.
kako tu kanafagia huko mu mawese.
Ni weye njo uko aye uko
Mawese za
munakuwa yo
aye
wazungu ndo kamefunga kanafagia fagia.
Ikisekedi imanipresi eti kwana rais wenu anajua hata Kiingereza kenyewe cha Kinyarwanda njoo iko naongea abisikiliki hata
Sasa Kiingereza haimaanisha kujua Kiingereza imaanisha akili.
Hawezi, atasema nini? Aende kwa hospitali wamkate yambo.
na huyu Davide tu marere mangongo njo zibanakuana.
Wewe uende kwa hospitali ukatiwe yambo.
eti Kongo iko na manipire wa rais wa Afrika, Kongo inakubali mwa bwana wewe.
David, ulishatuone ulishakata David, ulishakatwa,
Endelea na taarifa ya France 24.
Nishalana we, nishalana mamako.
ulishakatwa. Wewe utaweza lana mie, wewe mwenye uko na kingozi ulishakatwa
Sasa uliviyua aye we gichuchu.
Uko na ngozi nyamanza, mtoto wetu uko natayarisha
wewe,
Uliviyua aye.
ndoa na mkongomani mwenzake yani.
ulishakatwa, ulishakatwa wewe.
We, Inyamurenge ni iwacu rata, igihugu c'Imana yaduhaye, igihugu c'amata n'ubuki.
Eh, Gatera hamwe kumbe uko Munyarwanda.
Inyamurenge we, Inyamurenge we,
Tutakuonesha we kama unakuwaye mpoli.
Na hata si hata Mkongomani, huyo ni Mkongomani huyo.
Ona mbele kwanza ya kusema na sie, fungula kamera bakuone koko mwanaume biko
umuriro wacu Inyamurenge we, Imunyamurenge igihugu
Na
nakungoa sema
iwacu,
we fungula
unataka fungula
igihugu Imana
kwanza.
kamera.
yaduhaye rata we, Inyamurenge we, Inyamurenge rahiye we, Inyamurenge we, abazalendo bari rata we, igihugu Imana yaduhaye rata we, Inyamurenge iwacu we,
Fungula kwanza. Banyarwanda mnajifaa Wakongomani. Mwene mko leta matatizo.
Eh, ona mnakatala kabila yenu, sisi tunakuwa fiere na kama kabila zetu.
Sasa mujitike kama mko
Na hakuna hata
Inyamurenge we.
Banyarwanda mrudie kwenu.
siku utasikiaka mkongomani anageuza eti ni kabila fulani, nyie ndio mnaendana jigeuza.
Davide, Davide, niulize hivi kwanza,
Yo, yo kichuchu.
Ya Davide yafuye.
kwa nini nyie Watusi mnakuwa na
David
Ah.
tabia wale wadada zenu kuwafuata mbio, mnawakamata alafu mnawalazimisha kwa nguvu, wakilia mnaenda kuwatenga nyumbani kwenu, inakuwa ni kwa sababu gani?
we, David arapfuye, Inyamurenge, igihugu Imana yaduhaye we, Inyamurenge ni iwacu we, Inyamurenge we.
Unasema?
Unijibu kwanza. Nasema hivi, nyie Watusi,
Mm.
Davide, funga kinywa yako, funga mdomo wako pale, hauna
nyie Watusi, kwa nini mnakuwa na tabia za kufuata?
David we, David arapfuye we, David arapfuye
maana, uko kichuchu, uko kichuchu,
Kwa nini?
we, mana we, David arapfuye we, Inyamurenge ni iwacu we, Inyamurenge we, igihugu Imana yaduhaye we, Inyamurenge ni iwacu, David arapfuye
unagonjwa kichwa. Funga mdomo wako pale, we kingozi.
Nilikuwa nakuuliza hivi, kwa nini nyie Watusi mnakuwa na tabia?
we, Inyamurenge we, Inyamurenge ni iwacu,
Yala na mamako.
Gafri
Inyamurenge we,
Na mie
Uko Mkongomani wa wapi?
Inyamurenge ni iwacu.
wa Rwanda.
niko Munyamulenge wa Kongo.
Uko Mnyamurenge?
Mkongomani wa Rwanda huyo.
Wa Kongo.
Anga, kiongozi wenu ni nani pale, mkubwa wa chef de quartier wenu?
Wa Rwanda, wa Rwanda we, mkongomani wa Rwanda.
Kaka Juma, siwache ongea naye na we ni vitu gani? Au tukugeukie sai? Unaongeongea naye nini?
Kiongozi wetu ni Makenga.
Achana na ule ule, haiko sawa ya wabaya mtairi. Ni nini kuongea naye? Ni kafri huyo.
Kiongozi wao ni Kagame. Kagame kalikumbuka mwe kalienda, kalikumbuka Kagame kalienda.
Muko na shida banduku yangu, tuombe tu Mungu atusaidie hii amani iishe. Mm. Tuombe Mungu tu amani iishe.
Mapumbu ya Kagame inatunda dano masha watoshea nyi.
We,
Una mwe yani sasa vile gisi naonaka mtu paka ikiona imbwa inakimbia
ah, kama ni Rwanda
Ah, ah.
ipande kumuti haitaweza,
we.
Ona
Kagame ni wacu we,
ndio itakuwa mwe.
kaka Juma, nini kufatana na ule tuingie mumada ingine?
David arapfuye.
Ule kichwa yake iko sawa, anakunywa madawa, watote walajua. Mtu wanatembea avali mkartie, dosi yake ilimletea kule ni bazimu.
Ya, kumbe navikumbuka kujarugusu.
Nichi aujui dosi yake ilimbeba kule ni bazimu, achana naye.
Kumbe ndo ule ndo wale walikuwa tunawaita kwa Katutsi.
Akili zake haziko sawa, akili zake haziko sawa. Eh, eh.
Dafizi ndo ule mtoto tulikuwa tunaita Munyarugusu kule kwa Katutsi ndo huyu.
Njoo huyu ashageuza jina aseme njoo David.
Yo yo yo, sitaongeza kweli mtukana, kumbe hayaponaka.
Mukakuwa munaongea naye mko mna hivi sasa atazimia pale na nenda kunywa dawa.
Yo, kumbe hayaponaka. Mimi nilikuwa najua alifika Ulaya akapona.
Hayaponaka bado, hajawahi pona.
Yo yo, ule mtoto wa Katutsi.
Ninakwambia binamupandaka satu binamupanda. Unaona pale pale anakia sasa binampandaka anakia kupanele juu aseme seme vitu vya viwezekani.
Yo Yesu we, nilijua wazungu watamsaidia, kumbe hayaponaka yoda.
Hayaponaka bado, angali na ile machenga mkichwa.
Mtoto.
Ulikuwa unaona sasa alikuwa anatembeaka na lungozi liko linateremka chini.
Eh, jina yake
Sasa kisha iko nakia sema tulikuwa tunamwona si lungozi lake alikuwa teremka vile mkambi.
na ya, ndo tena ilikuwa jina yake alikuwa Ndizeye.
Ndize ye, njo jina yake hiyo.
Ndizeye napona ya Ndizeye yo.
Kisha anakia shanzia se njo David.
Atari David yo. Mgonjwa mulipanda mpaka mkamtuma kujiita Davidi.
Ii, lakini
Ndizeye
Sere
msiko muna
yo. Ndizeye mtoto wa Katutsi na Maria Rosa.
sere mwe mlitokea Mnyarugusu.
Namkumbuka yu Ndizeye mtoto wa Maria Rosa na Katutsi.
eh,
Eh, sere mwe mlitokea
Yo.
huyu ni msazi tunamjua hivi sasa
Mnyarugusu.
Yeah, tulikuwa naye Munyarugusu mwade.
iko nataka kunywa dawa, mumuache tu pale abaki pale, si tushamkomprendre.
Munyarugusu mwade huyu yo.
Hata na mimi
Unaona saa bazimu inampanda anaenda tu kukonte yake anaangalia batu ba mahana wanatumikaka mzuri wenye tena wenye anaenda kula kwao
nilitokea mkambi ya Nyarugusu. Nilitokea mkambi ya Nyarugusu.
Yo, ndio maana hivi sasa ndo naanza kuelewa John alikamata kamata ule mafoto, kumbe vya mwishaka tu bayama.
sasa kuna nalogota chini. Aliamwishaka si njo ndani yake limbebaka kule.
Ya, ndo dosa alikaa nayo kule mtabasaidia, lakini
Sasa anakuwa mwenda bazimu. Sasa anasababu kisa alikuwa anavula manguo mkambi
Ah, Batusi bako na roho ya
babake
tunamuona
mgumu vraiment.
walimuwachaka
Batusi mwe Batusi mwe.
abamtairi, kisha iko nakuya hapa tena aseme bongo.
Muombe Mungu atusaidie.
Dafizi.
Mwe
Unajua kama babake
Eh,
mutakufaka mwe mutakimbia ngoe tu.
walimuwachaka kule, babake yuko nateseka Munyarugusu, yeye mtoto na mama
Mutakimbia mule.
anateseka anateseka na yeye ile bazimu yake kimupanda tu nikukamata yani mapicha za babose bana mpaka chakula na ziposti.
yake ana dosie hamsaidia. Yo banduku yo Ndize jina yake Ndizeye we namkumbuka.
Njo maana nikumwacha tu kumsikilia huruma juu kwanza ni mtu alikuwa anakia lomba lomba pale mukambi, unajua Tunamwacha tunamwacha tu hivi.
Ndio. Analogota rogota mubicho vandagala pale tunamuona ona tunasema ndize tunamwambia ndizele ndizeye ndizeye anakuya ndizeye araje ndizeye araje.
Njo ilikuwa kazi yake hiyo. Si wewe peke unamjua. Na Samu anavula manguo, akishavula manguo. Njoo huyo kabisa. Kumbe unakumbuka.
Nakumbuka kweli Munyarugusu muade
Davide hausemi, banamuke wale banakubeba bale, sema Davide.
Nakwambia huyu David. Na iko hata njo jina yake.
tunamjua na tunamuona ndizeye
Si jina yake ya kweli njo ile tulikuwa wanasema hapana na dossier limbebaka huko si ni hiyo ya bazimu.
ndize ya ndo jina yake ndize, jina yake ya kweli ni ndize. Yo David ni ya mgonjwa ulimpanda akajipanga David ni ndize namkumbuka.
Akashipanga David akakwenda anazunguruka pale mkambi kulogota logota mandaga machupa nenda anauzisha njobe bilimbeba.
Ya.
Na saa unaona anapanda hapa kupanela anaanza tia mafoto za watu maana bina mupanda vile.
Mama yake jina yake mama yake jina yake mama yake alikuwa jina yake Nyirakanyana Maria Rosa, Nyirakanyana Maria Rosa.
Sema Davide hausemi Davide, banamuke bale banakupeleka. Ulikuwa jifanya juu dada yako alikuwa pale.
Nyirakanyana Maria Rosa na babake alikuwa
Njoo ule, njoo ule.
baba yake Katusi Janvier, mama yake Nyirakanyana Maria Rosa na yeye jina yake Ndizeye.
Ehe, ni mtoto akatusi Janvier.
Ya ndo huyo Ndizeye. Ye David.
Njoo huyo. Sasa wewe ulikuwa hujui dossier yake. Njoo huyo mtoto tukawakatusi Janvier.
Ya sitaongeza kumtukana.
Davide ongea Davide.
Nakumbuka kisa ilikuwa nakata kurogota kule, tukishamaliza kupokea tunamtupia tupia vichwa wa ndagala pale na logota furahi.
Bubisha wandagala ukampa, afu kampa kandizi tu kamzuzu, basi anaenda anacheza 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 anaenda.
Ya. Ya.
Si njoo huyu mwenye ashajipanga jina ya David.
Eh, tena afu alikuwa anapendaka kuvala kazi ya kutoboka kumbele, kile kinani kyake kiko mbele kinaonekana kikatia ndo.
Kinabakia nje, si njoo kile kya bayakataka.
Ya. Ya.
Davide auongei, Davide kimya.
Mimi nakwambia huyu dossier yake njoo na njoo gisi iko vile vile niko nasema bamsaidie bakotize pesa aende kwa hospitali.
Baba yake jina yake Katusi Njavye, Nyirakanyana Maria Rose ndo mama yake, na huyo alikuwa jina yake Ndizeye. Tulikuwa tunamwimbia sana Ndizeye vichwa vya ndagala hivi, Ndizeye vichwa vya hivi.
Ndi njoo ule David.
Ya, ndo
Tunamwona anaona tunamjua bia afungule tena mikro yake tushamjua.
anakala nyamaza.
Ananyamaza anasema bana niona bana ya dossier yangu niletaka huku njoo hawa.
Ya, tutamjua na ndo beseli mmetaka Bulaya. Baba abo bakamwacha kabisa, batusi wanakuwa na roho mbaya, baba abo bakamtelekezaga kule mkambi, bakamtoa mdosia yabo.
Mimi nakwambia huyu kaka ni msazi. Hivi vinapanda. Ndio maana unaona ba garçon wetu wasiko namjibia sai sai ana hivi ashakunya dawa pale anatapulizana kadogo tena atakia rudia.
Ya, hivi inaonekana nakunywa dawa. Na akikuwa namwambia tu vitu mnamwiza usha kunywa dawa, mnamwambia tu
Sere ule musazi ule Sere ule musazi alikuwa kalaka muka ule mrefu ule mutusi alienda wapi? Ule mafunza hivi. Alikuwa joka ni mutusi kumbe ni mfanya siasa.
si huyu huyu ndo huyu huyu, mbona kusabu wae, ndo huyu
Si njoo huyu nani ule ni dada yake na huyu.
Ah, ule bwana mimi nilikuwa na muregrete sana. Jumi ile wakati ukipita tu kwa ile njia kama tunaenda kumosque tunamkuta kwa anaongea kwa telefoni. Sasa ukimuona mtu gani anajua kama ni musazi, anaongea na telefoni, unamkuta labda kule kude yuko na mafranga, yuko ananunua vitu.
Ni familia moya, ni familia
ndo
Na yuko unamkuta ni
moya na ndio
huyu alikuwa kama
musazi njo.
maake hawa watu washatesa.
ule wa kumsikia ni baba yake.
Sasa huyu hapo huyu mwanajiita David.
Ah, ona ule wa kumsikia alikuwa baba yake.
Huyu mwanajiita David saa yake vinapanda, naenda kumtandao na akamata mafoto japo pale ndio wanamsaidiaka kule, vikimpanda sana tosha manguo bale wanakuwa wanamsaidia wanamvalisha manguo.
Unaona ngoja niwape story moja Sere. Nimwambie siri moja. Unaona baba Batusi, unaona gisi weko baba Batusi, niwape story moja.
Sunaka si atukwake na roho mbaya.
Mimi
Tena tulikuwa tunamfichia siri, lakini hasikii.
nilitoka mwezi wa tisa, nilitoka mkambi mwezi wa tisa, huu mwaka tunaacha hapo. Sasa sikulikuwa bakimbizi, aba bakimbizi aba banitoa Babunagana, kama mnasikia Munyarugusu kuko banitoa Babunagana, Babunagana pale kudipacha. Sasa balikuya, mlikuya mwana Banyarwanda. Balikuwa nasema eti kumbe banatoka wapi? Banatoka Goma, Babunagana. Kumbe mlikuwa bwana mmoja ni Mutusi. M4 ikatoka kwa Bazalendo. Kumbe ule bwana alikuwa ni mkubwa Rwanda. Bakamwambia hivi, bwana mshaingiliwa, kuna mtu anakuwa anafanya siasa mkubwa anakuja huko niaba ya kuja kufanya siasa hapo Tanzania. Na inatokea mumtafute, bakatuma email yake yote Bazalendo. Bakatumia serikali ya Tanzania. Ikatumwa.
Ni hatari kweli. Tunaona wazimu yake anampanda pale.
Davide mute kwanza, mute kwanza Davide, tunaongea maana.
Pale wazimu inampanda na tati ya manyimbo.
Mbona mimi nampanda na sikia hivyo mimi namsikia.
Davide mute kwanza tuongee maana.
Asena ule fofo leo.
Wazimu yake inapanda pale anamaliza kunywa dawa.
Davide mute kwanza, Davide tuongee. Sasa sikia sasa Sere.
Hawezi sikia, ni mwenda wazimu, kafiri.
Sasa
Ni kafiri ule.
Ona.
baada ya kusikia vile
Hata anasema se tena fofo alienda kumwangia leo tena usiku Mungu. Hawa yani hawa wakoro
Ule fofo beko natafuta kukaka yetu atajiona bure.
ndo ule pale.
Na hii tunaona
Yo David, ona msimwambie hata mtu mumwache msazi.
Davide, mute kwanza Davide, mute kwanza. No, Davide,
Vinampanda.
Haezi mute, ni msazi, si
David kuwanya yuko
Davide,
vinampanda hivyo saa zake hizi.
mioto.
Saa zake hizi, unasababu saa zake.
Hey.
Sasa we Fofo kukuwa nashinda uko nachomokea mtoto wetu, watu tutakuonesha.
We Fofo naye ukome kuzoea
Fofo, koma na ukome na ukome, najua utapata habari.
Sarah's daughter, Ellie, just reminding us that you can talk to God about anything.
Koma na ukome nene bulozi yako.
Fofo ukome kabisa.
There one night Mary at
Ndio
Koma na ukome
Sarah Shannon
Jonathan.
kabisa Fofo, utajiona wa bure.
and said, yes. My daughter the other night prayed before dinner and said, God, please help my mom not
Toka mwa mtoto wetu, unamfuatiaka nini?
Akome bahutu
burn dinner.
Koma
baishakia kulomba
Davide, mute kwanza
kabisa we Fofo,
maiki wazalendo,
Davide.
koma na ukome na ukome.
bahutu baishakia kulomba maiki wazalendo.
Plenty of that one too.
Ha. Koma na ukome.
We Davide, mute kwanza.
We Davide, tunasema unajua akasema tutoshe radio pale tuongee sasa. Tukufasirie maisha yako ya mkambi. Ona kiwerewere. Eh, tukufasirie maisha yako sasa.
Sikieni
Dada, muelewe saa hizi Mungu we.
sasa.
Sama ya kunya dawa wala alipanda hapa na ya kunya dawa. Tunaona ndio sisi tunamtumaka. Tunakumbuka sasa alikuwa anacheza cheza damu kambi, alikuwa anapenda pia mamiziki.
Ona mkambi vilikuwa hivyo.
Mkambi alikuwa anapenda pia mamiziki ya kucheza cheza, ukatia radio juu mupe bugali pale atacheza mpaka anashangaa.
Tunamtia mziki anatuchezea, tunampatia bugali anacheza.
Eh, ukampa bugali pale atacheza, ndio kazi yake hiyo.
Davide, sumuti kwanza Davide.
Sasa Jonathan, Fofo naye asea ufofo ifo tumfungulie naye live asikie kuua. Moise naye asea
We Davide, mute kwanza tuongee vya maana.
Hapana, ya kunywa dawa kwana vile vinamtuma kumiziki achezecheze wala shakokota.
Wewe msazi kutangana.
Huyu kaka ni msanzi, ni ajabu kweli.
Hakuna samaki.
Itoke mumusaidie, mkotize mumuzie dawa kule, mkotize mumuzie dawa wazimu.
Ni ile maneno.
Eh, leta.
Tunaona si vinakuwaka maake
Kichuchu. Kichuchu mshamaliza ongea.
Ah, Davide, sikieni we Davide.
pale, anamaliza kunywa dawa,
Aona wewe
Kwanza weka
anamaliza kunywa
Peti Juma, Peti
muziki tu nataka
dawa, anamaliza
Juma.
kuongea njoo.
kunywa dawa.
Ambia akadada kama njo kajina yake nani.
Niliwaambia sasa, maliza kunywa dawa.
Namaliza pigana vita ya CNDP nikakuwa hapa Amerika.
Hapana, ulikuwa mkambi na ulikuwa na kazi yako ilikuwa kupigia maradio pale unacheza cheza mkambi na dosie ulibebaka kule kimwenda
We mtoto tu we tulipigana vya CNDP we. Au ulimkimbia Kagame siku
Mie ona Juma.
wazimu
Ulimkimbia Kagame?
Mie nilikuwa naambia ule Peti kama njo nani, mkasema ni ukosefu wa adabu, lakini mie niko mkubwa sana.
Mtoto.
Sauti tu njo kidogo.
Hata nikwambie we nani sikia nikwambie ndugu yangu.
wamenyoshinyika.
Mweye
Ona anamaliza kunywa dawa.
Ngoja kidogo bandugu zangu, nisubirie kidogo dakika moja nimwambie kitu. David wanywa miti,
Ona mtajiheshimu wala nitie miziki.
wanywa miti, David wanywa miti, nikwambie mkiruga ushakunywa dawa?
Ah ah, we nteraha mutajiheshimie wala nitie miziki. Juu hakuna vya kuongea na mwe, hatuwezi ongea na muna adabu.
ile samaki na kuchoma.
Sema ulishakunywa dawa
Ah, ah, wewe ndio mkosa adabu
Sasa
basi,
mkubwa,
kama mnataka amani kupanele,
Eh.
mkosa adabu mkubwa,
mujiheshimie, mwache vitu vya
ushakunywa
mkosa
kutukanana, unaona?
dawa, ulishakunywa
adabu, wewe ndio mkosa adabu, na ndio
Mkuwe na akili.
dawa,
wanakupe kinywa yako.
So mimi mtu nilikuwa naona hapa ndaongea naye ni Juma tu, wengine wote ni vichuchu.
ulishakunywa dawa.
Ah, ana Juma hata ongea na we, Juma hata ongea na we,
Sa okay, kama
Ona
hiyo ndio tutaongea na we.
mtaongea mimi nacha miziki. Sawa.
we mute utie miziki,
We mpoli
David, acha buliwai bwana. Zima redio yako Davide. Zimisha redio yako njoo. Wewe unasikia wengine bana redio. Wewe ukioka nchi tutaweka redio.
89.1 and 100.1.
Zimisha vyako yuko ndani ya Burundi.
Mtaongea mtaongea.
anajua kama si hatuna
Kama
Tutakuwa
radio, tunakuelewa
tutaongea zimisha redio yako
tunajua mwenda
vichwa
kwanza. Uko unasema kitu
wazimu,
kupanda.
gani?
mwenda wazimu,
Mtaongea vitu vya maana wala mtaongea.
Vitu
uko
We kama
gani vya maana?
mwenda wazimu, wewe unaongea vya maana
vinakushinda shuka
Mtaongea vitu vya maana wala mtaongea.
gani?
Hauna kutufundisha we
Wewe uko mwenda wazimu,
ishuke.
Davide, kara kimya.
endelesha, washa radio, mwenda wazimu, washa mwenda wazimu, washa radio.
Vichuchu.
Oh, Juma utaongea vitu vya maana utaongea.
Ona mwenda wazimu washa radio.
Sikia nikwambie hapa kwanza ni banamuke. Uko naongea na banamuke njo.
Sawa, ndio maana mimi sitaki
Utaonekana sasa vile uko
Mwenda wazimu
kuongea na hivi.
kilubi vile.
washa radio.
Mimi niko naongea na wewe, niambie mtaongea.
Mwenda wazimu washa radio, mwenda
Utaonekana saa kilubi vile njoo.
Sawa, wewe ongea Juma, ongea, mimi sita play muziki, unaona?
wazimu washa radio. Mwenda wazimu washa radio.
Huu dadako ukijiheshimia, sitatia fuyo.
Mwenda wazimu washa radio.
Unaona? Wewe Juma endelea please.
Mwenda wazimu washa radio.
Ongea kwanza na umwe mwenye uko naongea naye pale mimi nitaongea.
No, aka ni katoto, siwezi ongea nako.
Mwenda wazimu.
Huu wote ni utoto, huu ni uko sasa vile utoto wangu, ufie wangu, unaona?
Mwenda wazimu nachoka. Mwenda wazimu nani akangu we.
So Juma wewe endelee.
Mwenda wazimu washa radio. Washa radio mwenda wazimu.
Batusi mambo ya wakangaria. Mnakuwa ingo Tshisekedi afungue mabanki kama kufungua atatuua na njaa, ni mtakufa na njaa, ngoma ngoya.
Hata fungula muko zabo ngapi? Muko zenu ngapi?
Basoda bakuri busoda bote buko tu mumekaa kaa utafikiri labda vile buko na ugua funza. Basoda bako nakuwa na mafunza basoda ba M23. Bandu. Lakini muko kwa mafunzo. Mafunzo gani ile?
Sasa mwe vichuchu simwache tuwaongoze kweli.
Yenyewe mwembamba.
Jua mkwa kina mnakuwa na kiburi na hamna nguvu.
Wewe utaongoza nani? Wewe pekee mwenda wazimu ulikuwa unavula manguo mkambi, utaongoza nani?
Mimi sio hata mkambi huko nasema kambi gani?
Utoka pale mwenda wazimu.
Wewe kwanza bana kuongoza njo. Tshisekedi kuna baongoza.
Tuko nawaongoza. Ule Tshisekedi ni machafu tu yuko pale.
Wewe kwanza utakosa njia.
Njo tunamupenda ule.
Mwe mko wasazi kweli. Mngeacha tu tuwaongoze usazi wenu mutulize kidogo tubane Uvira.
Hey, Felix Mokomba, president.
Unaona? Tukimaliza bana Uvira mwe vichuchu tuwaongoze fresh tuwapatie maisha.
President Fatshi President Fatshi
Kagame, Kagame,
Aka peti
President
Kagame.
kata aka dada katanyamaza wala niseme muziki.
Fatshi Fatshi Beton.
Twitegure twite Iranyarwanda.
Ona, ngwani kwambia ule president wetu anashukaka kubulongo hivi, kila mtu anasema prezo ule anashuka.
Veli machafu vile hakuna kazi anafanyaka ule.
Me ule wenu anapeze 15 kilo afu mpepeo na mbeba kuku kwa anaanguka. Au kuna masomo? Kwa.
Davide,
Davide yafuye. Davide yafuye.
Davide afuye twitegure mkanda we.
Davide yafuye.
Niba Nyarwanda twitegure mkanda. Davide, Davide. We Davide.
Yafuye.
Mnasikia nyimbo za Mungu, mwe mko mapepo.
Davide yafuye.
Mko mapepo, mwe msikie
Ngwani kwambie kitu kimoja Davide.
Davide yafuye mana yanje.
nyimbo za Mungu.
Davide yafuye.
Aka nako kuliko kaende kaangalie wanawake kako hapa tu kutito uko naongea na wakombozi.
Davide yafuye. Davide yafuye.
Angalia. Davide.
Yo.
Davide.
Aha.
Nikwambie kitu kimoja kiko hivi ndugu yangu. Hiki ni kipindi cha mwe kukaa chini, muombe bakongomani msamaha njo.
Ah. No, mwe vichuchu muikale chini tuwaongoze.
Kichuchu ni we peke, we ndio kichuchu Davide yafuye.
Unaona juu ya nini? Juu ya nini? Bitabadilika, mambo kana badilika. Mimi hivi waisha sema hivi, kabla lekenze mutoke.
Unaona ona Juma.
Kagame anaumwa.
Unaona kale kakingi tuko nafanya operation tutakapiga fresh sana.
Anaumwa nini? Ya uso, uso.
Juu kakingi kasha kosea bakombozi sana adabu. Wakati tutakakamata kale kakingi tutakanyonga.
Mwe mtapata shida. Mtapata shida. Kenye kuwa hapa tu mtakuwa mnafuata. Uishaona hiki shimo inakuwa inafuata.
So ona mungeshuka tu mkombozi wa KP kaongee na bakongomani. Sa okay Juma, we mara mimi uko na kakili kidogo sa we uko sasa vile ulisoma kidogo. Swali niko nayo eh? Muko wa mingi lakini kuangalia si
Muulize swali, ushameza dawa? Ulishakunywa dawa David?
Juma unasikia uko na kakili kidogo wewe utaongea.
Niko na akili mingi hapana kidogo njo.
Sa muko wa mingi sa juani tunawapigaka na muko wa mingi.
Juma muulize alishakunywa dawa? Muulize.
Hizo nguvu sisi tunazitoka hapa. Aoni kama tunawashinda akili.
Akili gani?
Nipe identite ya watu benye bashakufa ku bazalendo au kumwe Banyarwanda.
Ulishakunywa dawa? Mtu mwenye na akili asemage kama
Unaona Juma pale Goma
Benye teseke kwanza.
kila siku yote kilofa ndo kinasemaka
tulipiga wazalendo.
Bawapi?
kiko na akili.
Unaona?
Bawapi njo?
Goma tulipiga wazalendo.
Bawapi?
Bukavu tukapiga wazalendo.
Bawapi?
Bunagana tulipiga wazalendo.
Bawapi?
Ba wapi wazalendo ba Nord Kivu.
Aha, nikuulize swali moja sasa.
Aha.
Leta
Hivi ile makinga yenye ililetaga Ufaransa kwa kusaidia mwe bale balemavu wenyewe bako mu Rwanda, eske bule bulemavu balibupatia wapi?
Kinga makinga.
Ile balemavu ulionaka ilikuwa publie bali publiaka Ufaransa ilipubliaka akatonesha ba general.
Mavelo. Sa uko unaona sasa vile hauna akili. Tuko naongea vya Kongo, wewe unaleta vya Rwanda.
Niko kwambia sababu tu balemavu balipigania ni vita vya wapi kama sio Kongo kwenye balitoka
Wewe uko unaleta vya Rwanda, mimi siko Munyarwanda. Si unaona?
huko nani njo?
Tuongee vya Kongo, mimi niko Minembwe, nilizaliwa pale Minembwe. Ndio kwenye nilikomalia.
Minembwe wewe unaiwa Minembwe.
Mimi Minembwe na payua, ndio kwenye nilikomalia.
Niambie chef sawa, niambie mwami wa Minembwe ni nani?
Minembwe haina mwami. Unaona uko kichu.
ndio.
Angalia sasa akili yako sasa. Ndio maana mwe batusi mwe.
Ah.
Hata kwa baba wanaita mko nyama za watu mwe.
Okay, Juma.
Kwa sababu tena na we.
Unaweka Minembwe tunamaliza miezi 4 iko chini ya mikono ya Twirwaneho.
Nini?
Minembwe yote.
Maana Minembwe ni nini?
Chunga kwanza chana maana Minembwe.
Sasa
Minembwe kwa leo iko contrôlé na Twirwaneho. Sema tamu na muyo.
Temata manani?
General Sematama ndio ana contrôle Minembwe yote.
Huyu mwenye walimkosa masase juzi juzi.
Alifukuza FARDC, akafukuza wazalendo, akafukuza Warundi.
Ule walimkosa masase juzi.
Yule mwenye alikufa na drone ndo kuna tuambia. Tuambie wewe sema tamani nani ndio yule mwenye alikufa.
Sematama alifukuza Warundi, akafukuza FARDC, akafukuza wazalendo wale wa mwizi.
Hatumuyui anajulikana wapi wewe sema tama ndo nani sema tama? Ni msazi wa wapi?
Huko kichucho wewe sitaongea na wewe, niko naongea na kaka yako.
Sema tamani msazi wa wapi?
Davide.
Alikufa nini?
Eh,
Maana kunywa dawa sawa wewe.
Davide.
yes.
Davide.
Aha.
Sasa bale benye balikamatwa, bale benye balikamatiwa, bale ba Minembwe bako wanasema kwamba sisi tuko Wanyarwanda, tunaona tuko nateseka, hatupati kamuda ka kwenda kukamata chumvi, tunaomba wazalendo watufungulie njia maana tunateseka. Watoto wetu wako na kufa ovyo, wanakamata kwa masomo kwenda kupigana, wanakufa, watoto wanachunga ng'ombe, wanawapeleka kinguvu kijeshi, wanakufa. Yaani Rwanda wanalia wanaume na mweye na Minembwe Watusi wanalia hivyo hivyo, hawana wanaume wanakufa banduku. Simukale tu mombe tu bakongomani msamaha tu bana watawala, rais na watawala jara mko ba vitime njo.
Unaona Juma, mwe mko wa mingi lakini mko na akili ya kidogo. Mwe mnakuwa wa mingi kweli, tunabitika, lakini mnakuwa na akili sasa za watoto.
Na mwana mko analia saa nyama.
Ndio maana tuwaogopaki, tuko wa kidogo, tuwaogopaki, tunajua kama mko vichuchu, hamuna akili.
Wewe uko unasema vile yuko Bulaya njo. Uko unasema vile yuko
Dawa
Unaona sasa
Bulaya.
kunywa
unaona kisi mko hapa mko watatu, lakini mie peke ndio baongozi.
Davidisha meza dawa.
Unaona niko umoya hapa, niko umoya M23 mkombozi.
Davidisha meza dawa watatu gani kupeleka naongee.
Baba mwezi mko watatu hapa ndio baongozi.
Budani na Juma tushuke tumwachie aende kunywa kwanza dawa.
Ndio mshuke, unaona mungeshuka tu.
Ndio nataka nishuke, ngoja nikusikilizishe ka audio.
Tushuke mwache hapo.
Mungeshuka mkombozi aongee.
Ngoja nikusikilizishe ka audio kama tusi kisha nishuke.
Mtapanda mtaona mko na mjambia we, mtaona mtaona
Batusi.
Mimi nisikie ka audio dakika kisha nishuke kushuka kwangu.
naye umsai kushuka msai kama naweka mpanda kama msai mimi nashuka zangu abaki hapo na.
So hivi werewere hivi vibembe mweye amuko bakuishi na watu. Tabia yenu, akili yenu, vitu ya kukula watu, hiyo sio tabia ya kuishi na wengine. Mwe mko watu wa mupori, mnapaswa ishi mupori, amuko watu wa kuishi na wengine. Banyamulenge ni watu wanakuwa na discipline, wanapenda watu, wanapenda Mungu, wanapenda kila mtu. Hata kama mko hamuna akili, mko vichuchu vyetu. So il faut tuishi na mwe juu ni nchi yetu si wote. Lakini mwe tabia yenu kama muyashanje, hamutaishi na si, mutaishi fasi nyingine, mutaishi mapori wala muende mukade refugee Tanzania watawapokea, Burundi watawapokea. Mkitaka kwenda Rwanda mutaenda Rwanda.
Unatokea Gasogo, sikiliza hiyo audio kwanza.
Unaona? So mweye
Sikiliza audio hapa weye, sikia audio.
tunapaswa tuwaku mimi siwezi sikia hiyo audio. So mweye tabia yenu iko buchafu sana. Ni tabia ya buchafu, ni tabia ya kuishi mpori. Mnakula watu, mnakula mapanya, mnakula maimbwa, bie mnakula vyo peke vinaonesha kama muna akili. Bie mnakula haviko tofauti na watu na nyama za mpori. Sie Banyamulenge Batusi ba Nord Kivu tunakunywa maziwa, miogo, chakula za tofauti. Manake chakula tu za watu. Mwe mnakula kila kitu che mnaona, mnakula nyama za watu, mnachoma, mnakula na mkate. So hiyo sio tabia ya watu. Hiyo ni tabia ya nyama. So kama tuyabashanje, tuwapatie discipline, tuwafundishe kidogo, tuwaongoze kidogo, unaona amutaishi na sie, mutaishi mapori wala muende muhame. Tuko tunawapiga na muko wa mingi. Jua nini hamuna akili. Tuko tunawatwanga fasi kwa tunafika tukisema tunaenda pigana hapa. Maanake ni sample sasa tunaganye. Jua nini strategia ya vita. Strategia ya mkichwa, afande Makenga ko na akili. Afande sema hata mako na akili. Ule umaibo wenu mnawakula tu mafaranga ule ya kutomba kama njo ya kutomba bungoma nzito ni butu wa kuwauisha Unaona bako na bauisha sana. Mnaenda piganisha watu ya muwezi, mkifika pale banabaua. Bakimaliza kubaua, oh, Banyamulenge wanaanza tuua. Jua nini mulienda bachokoza, hakuna siku Munyamulenge ashaenda kupiganisha Mubembe. Hakuna siku Munyamulenge ashakaenda piganisha Mufuliru. Mwenye mnaenda bachokoza, mkimaliza kuwachokoza, mkienda pale, mkienda mko sa, mnarudia mko 20. Bengine wanabakia pale maiti, mbolea za Kongo. Alafu mnakuwa hapa ku TikTok mnaongea maneno. Kwanza hii domo mnaitoka wapi? Hii pepo mnaitoka wapi? Mnaongea sana, lakini hakuna kwa mshaganye. Mlienda kuyapora airport ya Kavumu, mnaenda piganisha M23 ilibasaga. Ilibaua sana mbolea. Mlijifanya mnaenda piganisha Bukavu, bali bapiga fresh. Mkaenda Goma bali bapiga. Aba Barundi wako na badanganya, wao wanataka tu franga. Bo wanataka tu security ya nchi yao. Mwe mnadhani wanawapenda, hawapendi. Hakuna mwanapenda kitu cha kina akili. Hakuna mtu mwanapenda kirofa. Hakuna maanake tu ni banababana avantage, wanasema hivi chuchu il faut tuvitumikishe tupate mabenefit zetu. Unaona? Barundi hawapendi. Barundi bako pale juu ya benefit ya nchi yao, juu bako na akili kubashinda. Aba FDLR bako nakuya hapa na badanganya kwa mapaneli, hao wote wanatoka hapa ni Banyarwanda, lakini juu banabashinda akili vichuchu vibembe vifuliru vya vina akili banabadanganya juu ya machuki zao yako pamoja na Banyarwanda, mwe mnaanza enda. Maanake mwe mko saba watoto bana bebe si wanataka. Na sisi tukifika pale Mwenga, tukifika pale Uvira, Baraka, tutabapatia tu kabombo wala kabugali, mnatulia. Juu mweye ni vichuchu. So vichuchu yuko sawa vile mtoto ukimpatia bulongo anakula, ukimpatia mbombo anakula, anakuchekea. Ukimpatia kitu kikote kwa unampatia anafurahi. Ndio si mwe muko na sisi tunabakamataka. Mwe mko watu wa kuishi na si. Mko watu wa kuishi mpori. Juu ya mnakulaka, kisi mnaongeaka, tabia zenu ni sio watu wa kuishi na wengine. Ni watu wa kuishi mpori. Tukimaliza patia security wengine wanataka kuishi na sie wala kuishi mkongo na amani. Na mwe mnarudia, lakini tunapaswa kwanza tuwasafishe mkichwa zenu. Tunafanyia salongo mkichwa. Bila hivyo hatutaishi na mwili. Tuwapatie freedom. Tuwapatie upendo mshakosa, tuwapatie chakula. Mnanenepa, mko wafupi pe, mko wapigmea, lakini hamuna sante. Juu mtu mko na sante na mkichwa anakuwa anaongea sana mtu mwenye alikula. Mnakuwa na matumbo ya kabambi, bufupi, miguu ya kabambi, mikono ya kabambi, lakini mkichwa ni vide, zero, tete vide. Jua nini vya mnakula ni vitu ya manyama, sio vitu ya watu. So mutulie, tunabayua kama tu hapa ni TikTok mnaongea maneno ya minga, lakini kutere pale wako na wasaga, wako na wapiga saa vile butoto. Basi hakuna fasi kwa mshaenda pigana mshinde vita. Hamuyu hata kubana bunduki. Minembwe saa hii tuko naongea Minembwe. Miezi 3 hii. Ampafiki. Wazalendo hawezi fika pale, Barundi hawezi fika, wako na kuya kufika pale, abarudi, wako na kufia pale. Basha kwa mbolea za Kongo. So mwe mkwe natulia, tuwaongoze juu tunawashinda akili. Mwanze jifunza Kinyamulenge, mwanze jifunza Kisirimba. Unaona, ili tuishi na mwe. Kwa leo tubalombi. Mwenye mnapasha tulomba, juu mwe ndio mnapashwa kuwa chini yetu. Juu mko chini, mko wa mingi tu, mko na nombre ya kabambi. Juu ina maana ako na akili. Lakini tabia za nyama, hizi nyama za Babembe, Bafulero, Bashi, hapana Bashi, pako Bashi bazuri, pako Bashi babaya, basha bako na akili saka Babembe, pako wengine bako na akili saka Batusi ya Banyamulenge. So akili yenu amposha hata kuongoza watoto wetu, amposha hata kufundisha watoto wetu. So siye tunapaswa waongoza kwa nguvu. Tunapaswa wapatia amani kwa nguvu. Juu mwe mko watu wa vurugu.
Tunapaswa wapatia upendo kunguvu. Jua muna upendo mpenda nake mnauana, mko na uana fasi yote kwa mnafika. Tunapasha wapatia fasi ya kuishi juu kwenye mungeishi mulipalunguzaka. Tunapasha wapatia maziwa juu ng'ombe zetu muliziua mkazimaliza. Kwa leo mko wa maskini. Byenye mulitukosesha, byenye mulijikosesha tutaiwapatia juu sisi tuko wakombozi wenu. Ile Kongo tutaishi na moyo kutaka iwe na mtoto anakomala, sio ng'ombe, sio nyama, kila kitu sio nyama. Ukiona Munyamulenge sio nyama, ukiona Mutusi wa Nord Kivu sio nyama. Mutu ni mutu wa kuishi naye. Tunajua kama mko vichuchu, mko vikosa akili, lakini mko Kwa leo tunaishi Minembwe, batate yetu bako Minembwe, bamama yetu bako Minembwe, bagarso wetu bako Minembwe, bako na amani, bako mubatu. Huu ubembe buko na chapa mafuyo kupanele, bubembe bwenu na bufuliro bwenu buko pale Minembwe, buko na amani. Juu sie ni watu ba amani. Pale Masisi mulilunguza manyumba za Batusi. Rutshuru muliua Batusi mkakula ng'ombe zao mkazimaliza, lakini kwa leo Makenga alipakamata anawapatia amani. Juu hamuna amani, mko watu wa vurugu. Fasi kote kwa mnafika ni kulunguza, mwi kuishi na watu. Ingekuwa mko na roho saa zetu, mngekuwa saa vile sie, mko na akili saa sie, Kongo tungejenga. Lakini juu hamuna akili na viwerewere njo vya mingi, mko wa mingi, mnazalaka sana. Lakini akili na uchafu na madesordre mnaharibisha Kongo yetu. Sie tuko wa kidogo, tungepata bahati tunakuwa wa mingi, na sisi tuko na akili Batusi kwa ujumla, Kongo ingepata amani. Lakini juu mukoshi tulipataka muko viwerewere vya mingi pale kwa yataona kilipwa cha Kabambe, akiona kilipwa cha Kabambe ndio passport ya Kongo. Na wakati mkongomani mtu yote mwalizaliwa Mkongo, lakini mwewe kwa leo mshabigeuza mkongomani yote ni mtu mwako alipwa ya Kabambe. Mkongomani ni mtu mwenye ako na wazazi walikuwa Mkongo avant independence, lakini kwa leo mshabigeuza mkongomani ni mtu mfupi. Hivi mshageuza mkongomani, mkongomani sio mtu mwanaongea Kinyamulenge, mkongomani sio mtu mwanaongea Kiswahili, mkongomani sio mtu mwanaongea Lingala, Francais. Mkongomani ni mtu mwenye kuna uchafu na anaongelea Rwanda vibaya. Mwe mko watu gani wa kuishi nao kweli? Mwe mko watu wa kuishi mapori na kwa leo mko mpori, hakuna kwenye muko. Bali bafukuza fasi yote. Leo basha nome vice gouverneur, basha nome gouverneur wa Sud Kivu. Pale Uvira tukipakamata, cha kwanza cha tutafanya ni usafi, juu pako uchafu wa mingi sana. Fasi iko na uchafu, batu yako pale bako na uchafu. So tukifika pale kuwapatia maziwa, kuwapatia mai, mnanawa, tunafanya salongo kila samedi. Juu njo si tuko, njo tabia yetu. Sie ni watu bakujenga, sio watu wa kubomola. Huu utoto wote unaona hapa ku TikTok kwa mapaneli bako unaongea ubembe, bufulero. Sana sana bufulero mnaenda tu mnaongea kuhusu babembe. Babembe wanawatia ile roho ya kijinga. Banadanganywa na ba FDLR, FDLR inadanganya babembe juu wako na akili ya kidogo na roho mbaya. Babembe nabo banadanganya bufulero juu ni bufulero, buko sasa vile utumishi wa babembe.
Lakini nyi wote hii FDLR babembe ba, maanake mko batumishi sisi, tuko ba grand frère yenu, sisi tunapasha baongoza. RCD wakati ilipigana palikuwa mo babembe ba mingi sana, lakini wakati walifika pale Sun City kufanya makoro balipatia Munyamulenge vice gouverneur, vice president. Jua nini? Akili, ako na akili, eh? Pale pale Nord Kivu hawezi patia Mubembe wala Mfulero wala zile zingine kabila ziko pale Goma, bamutie gouverneur. Jua bana akili, amuko watu wa kuongoza, lakini vurugu juu mko wa mingi mnatia vurugu. Angalia ba Felix kile kimachafu cha Kinshasa kinaharibisha nchi, lakini juu nikiko na lipo ya kabambi na lutumbu na uchafu mnamuitika. Jua nini? Jua akili ya kidogo. Mtu kama anakosa akili anakosa kila kitu. Sie ni bakombozi. Hivi maneno wote mnakuwa mnaongea hapa kupanele kuma TikTok, hatujali. Tuko na Goma na Bukavu, tuko na Minembwe. So huu maneno mnakuwa mnaongea hapa, na wakati tuko na Bukavu na maanake tuko na capitale ya Nord Kivu na capitale ya Sud Kivu. Maanake capitale ya Banyamulenge, Banyamulenge wanaishi ba mingi. Maanake 90% Banyamulenge bako Minembwe, tuko nayo. So huu maneno mnakuwa mnaongea, mko mkote de faiblesse, mko mngetulia, lakini unajua hamuna akili, hamui kuishi na bakombozi vizuri, hamuna shukurani. Fasi yote kwe tulikuwa tunataka kukamata tulipakamataka. Masisi ilikamatiwa ndio kwenye ndugu zetu, damu yetu iko. Batusi wa Masisi bako pale, bako na amani. Rutshuru bako bien, Minembwe bako bien. Goma na Bukavu